Niseme kwamba katika kazi zetu, kila kazi duniani huwa ikosi changamoto. Na changamoto ya mziki wa Injili naweza nikasema ni pana kwa sababu moja, waimbaji wa Injili wana heshima yao, ni tofauti na waimbaji wa secular. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya kwenye secular mfano au kitu cha kawaida, lakini kwa waimbaji wa Injili kidogo kikawa kina limitation. Hii ni sehemu ya kwanza ya changamoto kama director nimekuwa nimepambana nao. Na mara nyingi unaweza ukajikuta umeingia budget ya kwenda kwenye production, lakini na mkafanya vizuri sana tena ukaandaa seti zikaenda vizuri, lakini tu ukasahau. Kwa mfano mmoja akaja tu katika watu unachukua akaweka kipini hapa hapa tu, mwimbaji akwambia mimi sikihitaji hicho, aonekane. Kwa hiyo inabidi lazima ile seti nzima ipanguliwe, muingie budget mpya, mwende mkashuti hicho kipande. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto. Changamoto nyingine ni waimbaji wangu ambao nimekuwa niko nao huwa hawatambui sana thamani za madirector. Hawatambui sana thamani za madirector. Ni tofauti na watu wa Bongo Flava. Mimi nimewahi kufanya Bongo Flava miaka nyuma kama nilivyosema, nikafanya pia na Bongo Movie, lakini hatimaye nikajua kwa kuangukia huko. Kwa hiyo ninazifahamu tofauti. Bongo Flava wanajua thamani ya madirector wao. Hata anapoenda kwenye interview atamuongelea director wake. Mtu wa gospel hana hiyo, hasa anapokuwa tayari ana jina kubwa. Huwa yeye anaangalia mimi nina jina, kwa hiyo kumtaja director wake au kuonyesha thamani kwamba director wangu kafanya kitu cha maana, huwa hiyo kitu ni ngumu sana. Kwa hiyo huwa wanakuja ku appreciate baadaye tena kwako, lakini hawezi kuifanya public ikaweza kujua kwamba director ana thamani kubwa na kafanya vitu ambavyo ni very amazing. Na hii mimi nimeishuhudia kwa sababu niweze kusema kwamba mimi nimekuwa kama the big director katika industry ya muziki wa gospel mpaka dakika hii. Na mpaka dakika hii ni vigumu leo akiitwa msanii yote mkubwa akamuongelea director kwenye screen. Kwa hiyo ni mara chache tena unakuta underground ndio kidogo wanaweza wakaongelea, kwa sababu naye anajua kwamba nikimwongelea director kutokana na ukubwa wake na mimi ninapata value ya kile nilichokifanya. Lakini kwa waimbaji wakubwa, kwa sababu wao tayari wana majina, kidogo huwa ni changamoto. Sisi huwa hatuipendi, lakini kwetu inakuwa ni changamoto kwa sababu tunatamani yeye aone ile thamani ya jinsi ninavyohangaika kuhakikisha mimi namkuza, namfanya aonekane ni wa thamani kwenye jamii. Hiyo thamani ninayompa mimi natamani na yeye airudishe kwenye screen wakati anapohojiwa na watu wengine. Lakini unfortunately hicho kitu huwa hakitokei. Na matokeo yake huwa madirector tunaonekana kama watu simple tu, yani watu wa kupita fulani hivi. Hata ukienda mbele za watu huwezi kuwa na ile thamani ambayo anaonekana nayo mwimbaji wako. So is another things ambayo mara nyingi ni kitu ambacho kinatupa wakati mgumu. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba mwimbaji wa gospel ni mtu wa kujipangia sana vitu na sio mtu wa kupangiwa. Yaani asilimia kubwa ni kwamba wewe unaweza ukapanga script yako, ukasema nitapita na hichi, nitapita na hichi, ambacho kawaida director unaangalia jicho kwa upana zaidi kutokana na kwamba soko unaliface kwa namna gani. Ila yeye akisha kuja akikwambia bana, mimi hapa leo mimi nitavaa koti langu kama hili, humvui hilo koti baba. Hata kama ulipanga atavaa labda ni kitu fulani, hatovua. So katika swala zima huwa anatunyima uhuru, tofauti na watu wa Bongo Flava. Bongo Flava director ndio in charge of everything. Lakini kwenye gospel tegemea wewe una asilimia labda 60 au 70. Hizi asilimia zingine ni hizo. Na niseme kwamba kupitia hiyo challenge ambayo ninaiongelea dakika hii imesababisha sana mziki wa gospel kutokuwa na fikra pana kutoka kwa madirector, yani madirector kuinvest fikra pana zaidi, ambayo imezorotesha pia ukuaji mkubwa.